Akaminko mwenyewe unapenda kujiita bwana. Jamhuri kafa 3-0 na mlikuwa mnahitaji ushindi wa 3 ili muweze kubakia katika mashindano. Mmefanikiwa. Unajisikiaje?
Kwanza tunafurahi kufanya kitu ambacho kinafanywa na timu yoyote kubwa duniani, na ilikuwa do or die leo. Nimefurahi kumuona James Ibwe Akaminko akiwa fair play player of the match, lakini pia Abdul Ibwe Suleiman Sopu naye anakuwa man of the match. Magoli matatu kwa Azam FC, nafikiri tulideserve japo haikuwa mechi rahisi. Kila mtu anafurahi, mashabiki wa Azam FC na mashabiki wanaofuatilia ligi yetu, ligi kuu kule bara, wanafurahi kuona sisi ni representative wa kwanza kutoka bara ambao tunaingia kwenye hatua ya nusu finali, lakini ni timu ya kwanza pia kufunga magoli matatu kwenye mashindano haya.
Inasemekana za ndani hizi bwana, ulikuwa ushapaki vitu kabisa.
I mean, kwa no, unajua si wadharau Jamhuri, ni timu nzuri sana na tulikuwa tumejiandaa kwa yote kwamba kuna kupoteza huu mchezo na tuliamini kwamba tunaweza kushinda, lakini pengine labda tusipate hayo magoli ambayo tulikuwa tunatakiwa kuyapata. Mungu amekuwa upande wetu, ameona kwamba tunayo nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kwenye haya mashindano na ndio maana tumebaki. Again, nawaheshimu sana Jamhuri, wamecheza vizuri sana, walikuwa kwenye fomu yao, wamecheza vizuri, wamepata matokeo ambayo walistahili kwa sababu walicheza na timu ambayo ilikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi Azam FC we are humbled kuwa tumebaki kwenye haya mashindano na ni kwa ukubwa wake. Na ukitaka kujua kama kubaki kugumu, waulize.
Nauliza kina nani?
Wewe waulize ukitaka kujua kama kubaki hapa kugumu.
Sio kazi nyepesi.
Sio kazi nyepesi. Si wenyewe tumeingia kwenye hii hatua, tumeshinda, tumefunga magoli 4, tumeruhusu goli moja mpaka sasa na tumeshinda mechi moja, tumetoka draw mechi moja. Kwa hiyo it is what it is.
Kubaki kugumu.
Kubaki kwangu mimi amestahili Abdul Suleiman Sopu kwa sababu kupata penalty ni jambo moja, kufunga ni jambo lingine.
Nani man of the match kwako?
Amecheza nafasi yake vizuri sana uwanjani, kila sehemu ambayo alikuwa anazunguka kujaribu kutafuta nafasi. Tumecreate nafasi nyingi ambazo pia zimepita kwake. Akaminko pia amecheza vizuri na kustahili tuzo ya fair play ya mchezo. Nadhani amestahili, lakini kwangu mimi kila mtu amecheza nafasi yake. Hii Fair Play Award na Man of the Match naitoa kwa timu nzima ya Azam FC wakiwa wanaongozwa sasa kikosi kizima kwa ujumla. Nahodha wa hii Man of the Match ni yule aliyopewa Abdul Suleiman Sopu, atavaa kitambaa, lakini timu yetu nzima imecheza nafasi yake kuhakikisha kwamba tunabaki. Lakini tuzo ya Fair Play binafsi na ya Man of the Match ambayo naitoa mimi, naitoa kwa mashabiki wote wa Azam FC ambao wametuunga mkono kwenye mchezo huu wa leo.
Kuna mengi yanazungumzwa kwamba timu za bara, kwa maana hizi timu zetu kubwa Simba, Yanga, Azam, kama hazikuwa hazijatolea macho sana mashindano haya na kama zinataka kujitoa. Kwa upande wenu nyinyi mmetoa macho.
Mimi naomba niseme kitu kimoja na naomba niiweke hii hali ya hewa itulie kwamba ubora wa timu za bara ndio ubora huo huo wa timu za hapa visiwani, na ndicho ambacho watu wengi wanakwepa kukisema wakiamini kwamba timu zao ni kubwa, ni magiant, yanastahili kupata tu matokeo kwa namna yoyote. Sisi Azam FC wenyewe tulipata mchezo mgumu sana dhidi ya Malindi kwenye mchezo wa kwanza. Malindi wanacheza na wanashika nafasi ya pili. Maana yake ukitoka hapa ukaenda bara, Malindi ni sawa na Simba Sports Club. Je, walikuwa kwenye nafasi ya pili kwa bahati mbaya? Kwa hiyo kwangu mimi ni ubora wa timu za hapa kisiwani ndizo ambazo zinawakumbusha pia timu za bara kwamba ligi yetu ipo, ligi yetu imechangamka na sisi ni wahadhi sawa na nyinyi. Tukikutana utapigwa mpira, utachimbika. Hakuna mchezo ambao ni mwepesi. Kwa hiyo ubora wa timu za hapa Unguja ndio ambao wanafanya hizo mechi ziwe ngumu, na sisi tukiwa miongoni mwa timu ambazo tumekutana na huo ugumu.